Siku ile inatisha, wenzangu tubuni. Siku ile ya Bwana, siku ile inakuja, siku ile inatisha, wenzangu tubuni,
Oh, tubuni dhambi,
tubuni, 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 wenzangu.
Na moyo wangu, nena na moyo wangu, nena na moyo wangu, niyajue mapenzi yako Bwana. Ninangoja kutoka kwako Bwana, nena niyajue mapenzi. Baba nena, ninangoja sasa, ninangoja kutoka kwako Bwana, niyajue mapenzi. Bwana nena, nena sasa, ninangoja, niko tayari niyajue mapenzi. Baba nena, nena, ninangoja Bwana niyajue mapenzi yako.
Asante Baba wa mabwana, twasema unene na moyo wangu wakati huu twaenda kusikia neno lako Mfalme. Tuko tayari ukanene na nyoyo zetu, kwa sababu Baba hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Yes. Yes.
Baba, tumekuona ukienda pamoja nasi wakati tulianza ibada ya siku ya leo.
Yes. Ndio.
Umeachilia mbingu yako, tumeona sauti yako ikiwa pamoja nasi siku ya leo.
Yes. Yes.
Baba, tuwasema ni asanti kwa wema wako na fadhili zako.
Asante. Asante.
Baba wa mabwana, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu wa kuabudiwa, hakuna Mungu wa kupewa sifa.
Ndio. Yes.
Ni wewe tu peke yake ukaabudiwe milele.
Ndio. Yes.
Ni wewe tu peke wako ukasifiwe milele, Baba wa mabwana.
Ndio. Ndio. Yes.
Wakati tuliingia hapa, tulikuomba Baba, malaika waimbaji akaimbe pamoja nasi, bali uliachilia malaika wako amekuwa pamoja nasi wakati wa testimony.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Baba, umekuwa pamoja nasi wakati wa kwaya kukuimbia, pia umekuwa pamoja nasi.
Yes. Ndio. Yes.
Tuwapiga makofi ya kusema ni asanti.
Asante. Asante.
Asanti Mesaya, asanti Yeshua, asanti Baba yetu.
Asante. Asante. Asante.
Nani kama wewe? Twasema hakuna Mungu kama wewe.
Yes.
Dakika hii, Mfalme wa falme, tunaenda kusikia sauti yako Baba.
Ndio. Yes.
Tuandae nyoyo zetu, tuandae mafikira zetu, tukisikia neno lako Baba.
Ndio. Yes. Ndio.
Tulitoka manyumbani ili tupokee neno la siku ya leo.
Yes. Ndio.
Najua ya kwamba tuko tayari kusikia sauti yako Baba, tuko ima kusikia sauti yako.
Yes. Yes. Ndio.
Tunajua sauti yako inaweza kuja na njia zote Baba, tuko tayari kulisikia na kulitambua neno lako Mfalme siku ya leo.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Baba yetu, tunajua ya kwamba likiingia kama mbegu litapata mahali pazuri.
Ndio. Yes.
Tumeandaa roho zetu likamee mahala pale, likakuwe na nguvu katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Ndio. Yes. Yes. Yes.
Likiingia kama ujeko, litajenga maisha yetu, litajenga upya katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Baba, tuko tayari kulisikia sauti yako.
Yes. Ndio. Yes.
Yule Baba atakayesimama hapa kutuletea neno lako.
Ndio.
Yes.
Najua umemwandaa, ameandalika.
Ndio. Yes.
Mpe sauti, mpe sauti, sauti yako Baba, mpe utafakari wa neno lako Mfalme, mtumie kama chombo chako, akiachilia neno lako tusikie ikiwa tamu kama asali yako Baba, katika jina la Yesu Kristo twakupigia makofi ya kusema ni asanti.
Ndio. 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 Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Yes. Asante. Asante.
Tunakupigia makofi tena ya kusema ni asanti.
Asante. Asante.
Enda ukaongee nasi, enda ukatuongeleshe.
Ndio.
Si ulisema wewe ni neno, na mwanzo ulikuwa neno, na pia wewe ni neno.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Tunakujongea sasa, twakungojea sasa, ukiwa neno uongee kuhusu maisha yetu, kwa sababu hakuna Mungu mwingine kama wewe Baba yetu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Baba, ongea na watu wako, ongea na wamama, ongea na wazee, ongea na vijana, ongea na watoto wakati huu, na ni katika jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu.
Yes. Ndio. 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 Yes. Yes. Ndio.
Baba, tumeomba na hata kuamini, na sisi sote tuseme, pigia Bwana makofi mazuri, makofi ya juu, pigia Bwana makofi.
Amen. Amen. Ndio.
Haleluya. Tunaenda kushangilia neno. Je, uko tayari? Uliza mwenzako uko tayari? Muulize kama ako tayari.
Ko tayari.
Weka maua sasa.
Ndio.
Tuweke maua.
Yes.
Weka maua ya green, weka ya purple.
Yes. Ndio.
Tikisha kidogo, ya tikishe.
Ndio. Yes.
Weka sasa. Nasema 1 2 3.
Jesus. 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 Thank you. Amen. Pata nafasi, pata nafasi ukae. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Hebu salimia rafiki yako, salimia aliye karibu na wewe, mwambie karibu kwa neno la Mungu.
Karibu kwa uwepo.
Karibisha huyo wako mbele, huyo wako nyuma, mwambie karibu sana. Na huyo ambaye ni mgeni mwambie hapa ni Jesus Winner Ministry Joska.
Karibu sana. Yes.
Amen. Kwa majina naitwa Ken, nimeokoka, nashukuru Mungu kwa hii nafasi ameweza kunipatia ili tukaweze kusikia neno la siku ya leo na litusaidie katika maisha yetu.
Ndio. Yes. Amen.
Pia nashukuru our Reverend, si kawaida kupewa hii nafasi bali imegharimu mkono wa Mungu.
Ndio. Yes.
Kwa hivyo Rev, Mungu akubariki sana. Pia nawashukuru nyinyi wote ambao mmekuja kwa ibada ya siku ya leo.
Ndio.
Najua mmekuja mkitarajia kutoka kwa Mungu, naye Mungu ako tayari kunena nasi na ako tayari kubadilisha roho zetu kupitia neno lake.
Yes. Amen. Ndio. Amen.
Tutasoma katika kitabu cha Luka, Luka 10 verse 38 to 42. Luke 10 38 to 42. Then pia tutasoma John chapter 1 verse 1 to 5. John chapter 1 verse 1 to 5. Na bado tutasoma John chapter 8 verse 28 to 32. Kwa hivyo nataka kusoma John chapter 1. Jenga, jiandae utusomee, utatusomea nikikuambia John chapter 8 verse 28 to 32. Tena utatusomea Luke chapter. Yes, Bwana asifiwe. Basi kama umemaliza kuandika, topic ya leo ni kwamba unahitaji neno la Mungu. You need the word of God. Unahitaji neno la Mungu.
Amen.
Kile unahitaji katika maisha yako ni neno la Mungu.
Yes. Amen.
Neno la Mungu liko na nguvu na lina uweza wa kubadilisha.
Ndio. Yes.
Wakati neno la Mungu limeshuka katika mioyo yetu, haliwezi likatuacha bure, haliwezi likarudi bure.
Ndio. Yes. Ndio.
Kwa hivyo ndani yetu kile tu tunahitaji kama Wakristo, sababu the moment wewe ni Mkristo, umekubaliana, umeamini ya kwamba Yesu
Yes. Ndio.
Yes.
alikufa kwa ajili yako, na ukaamua kuifuata imani ya Yesu Kristo.
Ndio. Yes.
Na kwa hivyo kama unafuata imani ya Yesu, hauwezi fuata imani ya Yesu kama neno alipo ndani yako.
Ndio. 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 Yes.
Hauwezi fuata imani ya Yesu kama hujakubali kubadilishwa na hili neno, kwa sababu neno la Mungu liko na nguvu za kubadilisha, na neno la Mungu ni kama mbegu.
Ndio. Yes. Amen. Ndio. Amen. Yes.
Wakati uko na mbegu na umeiweka mahali maybe kwa store, wakati umeweka mbegu kwa mfuko, wakati umeweka mbegu kwa gunia, hiyo mbegu itabakia ikiwa mbegu.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haiwezi ikabadilika ipate mazao.
Ndio.
Haiwezi ikabadilika ikawe mti wa matunda.
Yes.
Haiwezi ikabadilika ilete mbegu zingine mpaka wakati itawekwa mahali panafaa, mahali ambapo itapata environment ya kukua, mahali itapata environment ya kugrow.
Ndio. Yes. Ndio.
Na kwa hivyo mbegu ukiiweka kwa mchanga, ipate mchanga, ipate ile warmth ya mchanga na ipate maji maybe ya mvua, ama wewe uimwagie maji, hiyo mbegu iko na opportunity ya kumea, na ikimea inaleta mazao.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Ndio. Amen.
The same case na roho zetu.
Yes. Ndio.
Kama neno la Mungu liko kando na roho yako, haliwezi likafanya kazi.
Ndio. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linaweza tu kufanya kazi wakati limepata nafasi ndani ya roho yako.
Ndio. Amen.
Likiwa kule bila kupokelewa, unajua linaweza kuwa hapa kanisani, lakini haujaruhusu roho yako kulipokea.
Ndio. Yes. Ndio.
Haujaruhusu roho yako ikubali hili neno. Kwa hivyo neno ambalo halijaingia ndani ya roho yako haliwezi likafanya kazi ndani yako.
Ndio. Yes. Ndio.
Praise the Lord.
Amen.
The word of God can only work kwa ndani ya mioyo ya watu wamekubali kuireceive.
Yes. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama hujakubali kureceive neno la Mungu, na ni kweli Mungu hawezi akatuma neno lake bure.
Ndio. Yes.
Tumehubiriwa miaka mingi, lakini there is something that is not happening.
Ndio. Yes.
Sababu watu ambao wanahubiriwa wamekubali neno libaki kando ya mioyo yao.
Ndio. Ndio.
And that's why there is no growth.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hawajakubali hili neno lipenye ndani ya roho zao ili libadilishe.
Ndio. Yes. Ndio.
Neno ambalo liko tu liko haliwezi likabadilisha.
Ndio.
And the reality is everything on earth will pass.
Yes.
Kila kitu kitapita.
Ndio.
Lakini Yesu alisema dunia na nchi na ulimwengu vyote vitapita.
Ndio.
Na hivi anasema vitapita, viliumbwa kwa neno.
Ndio.
Na akasema lakini neno langu litabakia milele.
Amen. Ndio. Amen.
Neno langu litabakia milele.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu akasema katika Isaiah 55 verse 10 and 11, akasema ya kwamba siwezi nikalituma neno langu bure, kama vile mvua ishukavyo kutoka juu mbinguni inakuja ardhini, ikishuka ardhini kwa mchanga inakubali mimea ikamea, ikasprout.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. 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 Yes.
Akasema hivyo ndivyo neno langu lilivyo.
Amen.
Siwezi nikatuma neno na lirudi bure, lazima lita accomplish kitu.
Ndio. Amen. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hili neno tunahitaji ni nini? Hilo ndilo tunafaa kulielewa. Katika John 1:1 Biblia inasema in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kabla ya vitu zingine zote kulikuweko na hili neno, na hili neno linakuwa described kama lilikuwa na Mungu.
Yes. Ndio. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kabla nchi iumbwe, kabla dunia iumbwe, kabla vitu vyote viumbwe, kulikuwa na neno.
Ndio. Ndio. Yes. Yes.
Na hili neno linakuwa described, lilikuwa na Mungu.
Ndio. Ndio.
Na baadaye neno lilikuwa Mungu mwenyewe.
Yes. Amen.
Kwa hivyo the word of God is his power.
Yes.
Neno la Mungu ni nguvu zake za kubadilisha, za kuokoa, za kuponya na za kuweka huru.
Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
You cannot separate the word from God.
Ndio.
Hauwezi ukatenganisha neno na Mungu.
Yes.
Mungu ndiye neno, na ni Biblia inatuambia.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Verse 2 inasema he was in the beginning with God.
Yes.
Kwa hivyo hili neno limepata description ya human being.
Ndio. Yes.
He was.
Yes.
Chapter 1 imesema kulikuwa na verse 1, kulikuwa na neno, na neno lilikuwa Mungu, na nilikuwa na Mungu.
Ndio. Yes. Ndio.
Lakini hapa inadescribiwa kama he was.
Yes. Ndio. Yes.
The word he was.
Ndio.
Yeye alikuwa na Mungu.
Yes. Amen.
Neno na Mungu ni kitu kimoja, na hili neno alikuwa na Mungu.
Ndio. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni kwa nini unahitaji neno la Mungu? Nitakuonyesha tu saa hii. Verse 3. All things were made through him. Hallelujah.
Amen.
Vitu vyote viliumbika kupitia yeye.
Amen.
Yaani kupitia neno vitu vyote viliumbika.
Yes. Amen.
Kwa hivyo kama neno lilikuwa at the beginning, it means na Bible inasema vitu zote ziliumbika kupitia neno.
Ndio. Yes.
It means at the beginning neno lilisababisha vitu zote zikawepo.
Ndio. Ndio. Amen.
Neno lilisababisha dunia ikaumbika.
Yes. Ndio.
Neno lilisababisha vitu zote zikaumbika.
Yes. Amen.
Ardhi na mbinguni zikaumbika kwa sababu ya neno.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo kama ziliumbika kwa sababu ya neno, inamaanisha ni neno lilichangia kuumbwa kwa vitu vyote.
Ndio. Ndio. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Inaendelea. And without him was not anything made that was made. Bwana asifiwe.
Amen.
Bila yeye hakuna kitu kingeumbika ambacho kiliumbwa.
Yes. Amen.
Bila huyu neno hakuna kitu hata moja kingeumbika.
Ndio. Ndio.
Hakuna chochote kingepatikana.
Yes.
Kwa hivyo hata kuumbwa kwa ulimwengu ni neno lilichangia.
Ndio. Ndio.
Na ukirudi kwa the Genesis, the Bible inasema ya kwamba Mungu alikuwa anasema na kuwe.
Ndio. Yes. Yes.
Yaani alikuwa anawachilia neno. Anasema let there be, let there be.
Yes.
Na hilo neno amewachilia lina accomplish kile alikuwa anataka.
Yes. Yes.
Dunia iliumbika kwa neno.
Ndio.
Ni neno tu Mungu alitoa kwa kinywa chake.
Yes.
Akasema na kuwe milima, na neno likathibitisha milima ikawepo.
Ndio. Amen.
Na kuwe na bahari, neno lika act, kukakuwa na bahari.
Ndio. Yes. Ndio.
Na kuwe na mchanga, neno lika act.
Yes. Ndio.
Kwa hivyo hakuna chochote kingeumbika pasipo na neno.
Ndio. Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna kitu kingeumbika pasipo na neno.
Yes.
Na anasema in him was life.
Amen. Yes.
Katika neno kulikuwa na uhai.
Ndio.
Katika neno kulikuwa na uhai.
Amen.
Kwa hivyo kama katika neno kuna uhai, there is power to bring back what is already dead.
Ndio. Yes.
Kama katika neno kuna uhai, kuna maanisha kuna nguvu za kufufua kilichokufa.
Ndio. Yes. Ndio.
Kuna nguvu za kurejesha.
Ndio. Yes.
Kuna nguvu za ukombozi.
Ndio. Yes.
Sababu in him was life, and the life was the light of men.
Amen.
Hii uhai ilikuwa mwangaza wa ulimwengu.
Yes. Ndio.
The light shines in the darkness, and darkness cannot overcome it.
Yes. Yes.
Kwa hivyo the description of neno in chapter 1 inazungumzia yeye aliye Yesu.
Ndio. Yes. Amen.
Yesu ndiye alikuwa neno la Mungu, na kupitia Yesu vyote viliumbika.
Ndio. Yes.
Na kwa hivyo huwezi ukajitenganisha na neno la Mungu.
Ndio.
Ukijitenganisha na neno lake, inamaanisha hata Yesu mwenyewe haumtaki.
Ndio.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
The moment umekataa neno, umekataa neno la Mungu lipate nafasi ndani yako, inamaanisha hata Yesu mwenyewe haumtaki, haukubali akuje akae ndani yako.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Kwa hivyo hakuna kitu kingeumbika kama sio neno lilikuwa present, na neno limepewa umbile la mwanadamu.
Yes. Amen. Ndio.
Na ukiendelea mpaka chini, sababu hapo mbele inasema na pakatokea Yohana Mbatizaji ambaye alikuja kutanguliza neno.
Yes. Yes. Ndio. Amen.
Yani alikuja ili neno alitengenezee njia, kama vile imeandikwa na manabii ya kwamba alitangulia.
Yes. Yes. Ndio.
Yesu ndiye neno la Mungu, na huwezi ukatenganisha Yesu na neno lake.
Yes. Amen.
Hauwezi ukakataa neno la Mungu likae ndani yako na uexpect mambo yako yabadilike.
Ndio. Yes.
Kile kimefanya tu struggle sana ni kwamba tumekataa kulisoma neno la Mungu.
Yes. Yes.
And the reality is, kwa ministry zote ambazo ziko katika nyumba ya Mungu, huduma zote za vipawa ambazo zimepeanwa, taja huduma ya intercessors, taja huduma ya praise and worship, it's a ministry, taja prophetic ministry, taja deliverance ministry.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Hizi ministry zote ambazo ziko kwa nyumba ya Mungu zimezaliwa na neno lake.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ministry zote ambazo zipo kwa madhabahu zimezaliwa na neno lake.
Ndio. Ndio.
Sasa tunataka tupokee ministry na foundation ya hii ministry hatujakubali.
Ndio. Yes.
Tunataka tupokee maunabii na hizi maunabii hatujui foundation yake.
Ndio. Ndio.
Foundation yake tumeikataa.
Yes.
Maunabii haziwezi zikafanya kazi outside the word of God.
Ndio.
Hiyo itakuwa tu ni kazi bure.
Yes.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
A prophet minus the word of God is a diviner.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
A prophet minus the word of God is a diviner.
Yes.
An intercessor minus the word of God, huyo hajielewi.
Yes. Ndio.
A singer minus the word of God, huyo hajitambui.
Yes. Ndio.
Kila kipawa kinahitaji neno la Mungu, sababu zote zimezaliwa kutokana na aliyeumba vyote.
Amen. Ndio. Amen.
Vipawa ambazo tunatamani, kipawa ya deliverance imezaliwa kwa neno, na deliverance haiwezi ikatokea unless watu wakubali neno.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Amen.
Kama hutafungua roho yako ukubali neno ndani yako, kuna vitu za kiungu hauwezi ukaenjoy.
Yes. Ndio. Yes.
And we are struggling because watu wamekataa kupenya katika neno.
Ndio. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
That's why we have prayerless Christians.
Yes.
Sababu you cannot be prayerful minus the word of God.
Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Itabidi tukubali kusoma neno la Mungu.
Ndio.
Hiyo ndio instruction yetu.
Yes.
In Ezra chapter 7 verse 10, Biblia inasema na Ezra alijitolea kusoma maandiko, kusoma Torati.
Yes. Ndio. Yes.
Na alipoisoma Torati, baada ya kuisoma alikuwa anafunza wana wa Israeli.
Yes. Ndio. Amen.
Yani alijidevote kuisoma ili atumike na Mungu.
Ndio. Yes.
Lazima kwanza angejidevote kuisoma.
Amen.
Angekuwa kiongozi wa Waisraeli aji, angemanage kuwatoa katika utumwa aji kama hakuwa ameunganika na neno la Mungu.
Yes. Yes. Ndio.
Angemanage hata kidogo.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Prophets in the Old Testament walikuwa wameunganishwa na neno la Mungu.
Yes. Ndio.
Ukiangalia Jeremiah, in Jeremiah chapter 1, Mungu anamshuhudia, anamwambia ya kwamba kabla uzaliwe nilikujua na nilikuchagua ukiwa nabii.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Yes.
Kwa hivyo appointment yake ilikuwa hata before azaliwe, appointment ya Jeremiah.
Ndio. Amen. Yes.
Lakini appointment yake haingekuwa confirmed, hangekuwa ordained minus the word of God.
Yes. Yes. Yes.
He was appointed, but ordination yake is ordination
Ndio. Yes. Yes.
ilikuja after amepewa go ahead through the word of God.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hata baada ya Mungu kumwambia nilikuchagua ukiwa nabii, before akuwe commissioned, in chapter 1 verse 9, Mungu alinyosha mkono wake akagusa ulimi wa Jeremiah, akamwambia, see today nimegusa ulimi wako na nimeliweka neno langu ndani yako.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
And that's why alimanage kufanya ile ministry alifanya. Alikuwa amepewa ministry ya unabii, lakini before commissioning lazima aliwekwa neno lake ndani.
Ndio. Yes. Amen.
Mungu akagusa ulimi akaweka neno lake, na baada ya kuweka neno ndiye alimuordain sasa.
Ndio. Yes. Yes.
Chapter verse 10 akamwambia, nimekupatia nguvu na mamlaka ya kung'oa na kuharibu, ya kubomoa na kujenga.
Ndio. Yes. Ndio.
That is after receiving the word from God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna vitu hauwezi ukafanya katika hiyo huduma yako minus the word of God.
Ndio. Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hata kama umesema umechaguliwa kufanya kazi fulani kwa huduma, minus the work of God, you will just be but a stress.
Ndio. Ndio. Yes. Yes.
Utakuwa sumbua.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jeremiah alimanage kuwalk at very hard times.
Ndio. Yes.
Alimanage kuwalk during the times of great opposition.
Ndio.
Kama ni kupigwa, Jeremiah alipigwa.
Yes.
Lakini the good thing about his life, he started with the great foundation of the word of God.
Yes. Amen. Amen.
The reason as to why watu wanachoka mapema hata kwa kazi ya Mungu, sio kwa sababu Mungu hajawaita, lakini ni kwa sababu hawajakubali neno likae ndani yao na waumbike kulingana na neno.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Amen. Amen.
Everybody needs the word of God.
Amen.
Kila mtu anahitaji neno la Mungu, na bila neno la Mungu kuna dimensions hatuwezi tukafika.
Ndio. Yes. Yes.
Tutakuwa tu tuna struggle kufanya kazi yetu na hekima yetu, lakini the moment umekubali neno la Mungu likae ndani yako, unalisoma, unalitafakari kila wakati, litakuwa mwongozo kwako, litakuwa mwangaza kwako, litakuonyesha na kukutengenezea mahali unafaa kukanyanga.
Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Amen. Amen. Ndio. Amen.
Na ukiwa na neno ndani yako, hata hautakwazika ovyo ovyo na watu.
Yes. Ndio.
Nabii mwingine alikuwa mkubwa sana, Isaia, one of the major prophets.
Yes.
In chapter 1 he received a vision.
Yes.
Nataka usikize hapa vizuri. In chapter 1 Isaiah alireceive a vision, akipatiwa neno, lakini alikuwa lake, aliambiwa aende aliseme. Kwa hivyo that one in chapter 1 was not meant for him. It was a prophetic vision ya watu wengine, afikishe ujumbe.
Ndio. Yes.
Kwa hivyo chapter 1 alitabiri, chapter 2 bado alitabiri, chapter 3 na 4 alitabiri, chapter 5 alitabiri.
Ndio. Yes. Yes. Yes.
Lakini there's something happening in chapter 6. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati during the time when King Uzziah died, hapo ndio mbingu zilifunguka na akaona Mungu akiwa enthroned mbinguni, akaona maono mingi sana ya mbinguni.
Ndio. Yes. Yes.
Na in the same chapter
Yes.
akainama, akanyenyekea, akatubu.
Ndio.
After ameona hiyo yote, ni nabii anatubu,
Yes. Ndio.
amepewa prophetic messages, lakini in chapter 6 anatubu.
Yes. Yes.
Na katika hiyo hali ni kama alinyenyekea na akaachilia roho yake, Mungu akapata nafasi ya kupenya.
Ndio. Yes.
Vile Mungu alipenya, akatuma makerubi, malaika mmoja makerubi, akakuja na kaa la moto, akagusa ulimi wake na kaa la moto, na akamwambia, nimeliweka neno langu ndani yako.
Yes. Ndio. Yes. Amen.
Nimeliweka nini? Neno langu ndani yako.
Neno langu ndani yako.
Neno ambalo walipata in chapter 1 walikuwa lake, halikuwa ndani yake, ilikuwa vision apelekee watu wengine neno.
Yes. Ndio. Yes.
Lakini vile neno liliwekwa ndani yake, Akasikia sauti ikiuliza, ni nani nitakayetuma
Ndio. Yes. Ndio.
aende apeleke ujumbe wangu?
Yes.
Akasema niko hapa nitume.
Amen.
My question is, kwani chapter 1, 2, 3 na 4 na 5 hakuwa ametumwa? Na bado alikuwa nabii, alikuwa anaona maono, lakini kuna transformation ilikuja after neno limewekwa ndani yake.
Yes. Ndio.
Praise the Lord.
Amen.
Na hapo ndio alianza kutumwa kwa miji kubwa sana na kufanya prophecy kubwa.
Yes. Ndio.
Na Isaiah ni one of the books imeandikwa kubwa, imefika mpaka chapter 60 something, because the word of God was deposited in him.
Yes.
The same thing na Ezekiel chapter 2 verse 9 na chapter 3 verse 1. Kabla atumwe, Mungu anamletea scroll, kitabu kimeandikwa maandishi mbele na nyuma. Akamwambia shika na ule hiki kitabu, shika ukule. The word of God, neno la Mungu. Akapatiwa scroll iko na maandishi pande zote, akaambiwa shika ukule.
Ndio. Yes.
Alipochukua akakula, akasema nilisikia ikiwa tamu sana.
Yes.
Na after amekula scroll chapter 3, hapo ndo Mungu alimwambia sasa, hayo ni maneno yangu nimeweka ndani yako, nenda ukayaseme.
Ndio. Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
We want to serve God, but we don't want to learn from him.
Yes.
Tunataka tu kumtumikia, lakini ikifika kusoma na kupokea neno lake, we are very lazy to do that.
Ndio. Ndio. Yes.
Na hiyo ndio foundation ya ministry zote.
Yes.
Hiyo ndio foundation. Sasa hii tushapewa neno, you have your Bible.
Yes.
You need to feed your heart.
Yes.
Unahitaji ulishe roho yako, sio na vitu za ulimwengu, lakini na neno litokalo kwa Mungu.
Ndio. Ndio. Amen.
Maana hilo ndilo liko na nguvu ya kubadilisha mioyo.
Yes.
Hilo ndilo liko na nguvu ya kuokoa.
Ndio.
Hilo ndilo liko na nguvu na limebeba kila kitu unahitaji.
Yes. Ndio.
Nothing was created minus the word of God.
Yes.
It means even today the creation continues.
Yes.
Neno la Mungu likiwa ndani yako linaweza likakuumbia vitu mpya.
Ndio. Amen.
Linaweza likaumba vitu.
Ndio.
Sio kwamba creation ilifika mwisho. The word of God recreates.
Yes. Yes.
Na sababu alituachia neno, na katika neno akatupatia nguvu, we can use the power in his word to speak things and they become.
Ndio. Yes. Yes. Amen.
Lakini hauwezi ukawa na mamlaka ya kuongea kitu na kikawa minus the word of God.
Yes.
Huwezi tumia neno la mwingine la yule. You have to use the word in you ambalo limepandwa ndani yako.
Amen. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
It is the word of hope.
Yes.
It is the word of restoration.
Yes.
The word of deliverance.
Yes.
Ili neno linaweza likazalisha vitu katika maisha yetu tukilikubali na likae ndani yetu.
Ndio. Amen. Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hata Apostle Paul wakati alikuwa Saul na Mungu akamuita, Yesu akakutana naye akienda kuua the people of the way, wale walikuwa wanaamini, they believed in God.
Yes.
Alipokutana na Yesu na akatumwa kwa Ananias aende aombewe, Biblia inasema baada ya kuombewa macho akafunguka.
Ndio. Ndio.
Alienda kwa disciples na akakaa na wao many days.
Yes. Yes.
Akakaa na disciples many days.
Yes.
Kwa nini alikaa na wao? Kwa sababu alikuwa kwa process ya ku-unlearn.
Ndio. Yes.
Alikuwa ana unlearn kile alisoma katika dini ya Wayahudi na learn vitu mpya za hawa walikuwa na Yesu.
Ndio. Yes. Ndio.
Kwa hivyo hata yeye alitake time ku learn the word of God.
Yes. Amen.
Hakuna mtu hahitaji neno.
Ndio.
Anybody, hata mtoto mdogo anahitaji neno la Mungu.
Yes. Amen.
Everybody anahitaji neno la Mungu.
Yes. Ndio.
Sasa pale tumebaki saa hii ni kwa kubelieve.
Yes.
Tumebaki na imani, tuko na imani.
Ndio.
Imani tuko nayo, Mungu anaweza akafanya.
Yes. Ndio.
Imani tuko nayo, sababu kama hauna imani na Mungu haungekuja leo hapa Sunday.
Yes. Ndio.
Saa hii hata ukienda town this time utapata very few people. Wengine wote wa imani wako kanisani.
Ndio.
So they already believe.
Yes.
They believe. Tusomee John chapter 8. They believe. Nataka kukuonyesha unaamini ni sawa kuna Mungu, lakini kuna step ingine inahitajika ambayo ni muhimu kuliko zingine.
John 8:28.
Aha.
Basi Yesu akawaambia, mtakuwa mmekwisha kumwinua mwana wa Adamu, ndipo mtakapofahamu ya kuwa mimi ndiye, na ya kuwa sifanyi neno kwa nafsi yangu,
Aha. Sifanyi neno kwa nafsi yangu.
ila kama Baba alivyonifundisha
Mpaka hapo kwanza. Sifanyi neno kwa nafsi yangu, lakini kama nilivyofundishwa.
nafsi yangu. Ndio.
Alielekezwa atakachokifanya.
Yes.
Kwa hivyo haya yote Yesu alikuja kufanya, aliyafanya kama alivyofundishwa, kama neno alilofunzwa.
Ndio. Yes. Ndio.
Aha.
Basi Yesu akamwambia, mtakapokuwa mmekwisha kumwinua mwana wa Adamu, ndipo mtakapofahamu ya kuwa mimi ndiye, na ya kuwa sifanyi neno kwa nafsi yangu, ila kama Baba alivyonifundisha ndivyo ninenavyo. Naye aliyenipeleka yu pamoja nami, hakuniacha peke yangu, kwa sababu nafanya siku zote yale yampendezayo. Naye alipokuwa akisema hayo, wengi walimwamini.
Wengi walimwamini. Aliposema mpaka hapo, wengi walimwamini. Aliwaambia nafanya yale nilifundishwa na yale nilitumwa kuyafanya kulingana na vile baba yangu anataka yawe. Na kwa kusema hivyo, wengi wakamwamini. Kama vile nasi tulilipokea neno tukaamini. Tuko kwa imani, tunafuata Yesu sababu tunaamini yapo, tunaamini yeye ni wa kweli, tunaamini yeye ni Mungu, na tunaamini alikufa kwa ajili yetu.
Ndio. Yes. Ndio.
Lakini baada ya kuamini, the next verse.
Yes. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini.
Aha. Sikia sasa, akawaambia wale Wayahudi. Hapo nyuma kuna watu wamemwamini, wamejidisconnect na vile walijua, wakajiunganisha na vile Yesu alisema, wakamwamini.
Ndio. Yes. Ndio.
Lakini hata baada ya kumwamini hakuwaachia katika hali ya imani tu peke yake, aliendelea kuwaambia.
Ndio. Yes.
And that's why the Bible says Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini.
Ndio.
Aliwaambia nini?
Nyinyi mkikaa katika neno langu,
Mkikaa katika neno langu,
mmekuwa wanafunzi wangu
mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
kweli kweli. Tena mtaifahamu kweli,
Tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru.
nayo hiyo kweli itawaweka huru.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo aliona wameamini kwanza, lakini akajua kuna kitu kimebaki, kuyazingatia mafundisho yangu, kulifuatilia neno langu, kuliwekeni neno langu ndani yenu.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Aliona hiyo ndio pointi imebaki, akaendeleza, akawaambia mukifuatilia neno langu na mkubali likae ndani yangu, kweli mtakuwa my disciples, mtakuwa wafuasi wangu wa kweli.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Na mtakapokuwa wafuasi wangu walio na neno langu ndani yenu, mtajua kweli na kweli itawaweka huru.
Ndio. Yes. Amen.
Kwa hivyo beyond believing, kila mtu ako na imani.
Ndio.
And that's why leo watu wote wako, watu wengi wako makanisani sababu ya imani.
Yes. Ndio.
Lakini there are only few who are disciples.
Yes.
Disciples, wafuasi wa kweli ni wale wamekubali kulizingatia neno lake na likae ndani ya mioyo yao.
Ndio. Ndio. Amen.
Sasa uko hapa leo, are you a disciple or just a believer?
Yes.
Sababu anybody believes Anybody can believe, but disciples are few.
Yes. Yes.
Wafuasi wa Yesu wa kweli ni wachache, nao ni wale wamekubali neno lake likae ndani yao.
Ndio. Ndio. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama uko pale pa kuamini tu, there is a gap.
Ndio. Yes.
Kuna gap imebaki, na hiyo gap inahitaji ijazwe na neno la Mungu, na neno la Mungu ni ulisome kila siku.
Ndio. Amen. Ndio. Yes.
We have learned a lot of things in the world.
Yes.
Dunia imeprovide vitu nyingi sana za kulearn, imeprovide aspect nyingi sana.
Ndio. Yes.
Saa hii utamuona shetani akikuja hivi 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 direct akuambia I am the devil and I have come to tempt you.
Ndio. Yes. Yes.
No, he has created avenues za kusababisha watu wasahau na neno la Mungu.
Yes. Amen.
Na the moment watu wa Mungu wamelisahau neno la Mungu, they are powerless Christians.
Ndio. Yes.
Bwana asifiwe. They become very powerless. And that's why unaulizanga, why do I struggle in prayers? Naingia kuomba, naona wengine bado wanaomba, lakini bado siombi. Dunia imecreate avenues ya kusababisha tusahau neno.
Yes.
Na the moment tumesahau neno la Mungu, hapo sasa ndo udhaifu unaingia.
Ndio. Ndio.
Udhaifu wa kimaombi, udhaifu kihuduma, na udhaifu kwa mambo mengi katika nyumba ya Mungu.
Yes. Ndio. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tumelearn vitu nyingi.
Yes.
Nimekuambia neno la Mungu lina edify, lina encourage, lina empower.
Ndio.
Lakini angalia zile vitu dunia imeprovide.
Yes.
Tukienda kwa movies, very discouraging movies zimetolewa, ziko everywhere.
Yes. Ndio.
Tukienda kwa nyimbo, nyimbo zingine mpaka za kukudiscourage.
Ndio. Yes.
Yaani wimbo tu inaimbwa, nakufa. Yaani wimbo inaimbwa ikisema nakufa, na wewe unaimba hiyo wimbo ukisema unakufa, na hilo neno la hiyo wimbo linaingia ndani yako.
Ndio. Ndio. Yes.
Hata kama hujakufa physically, unaendelea tu kukufa, vitu nyingi zinakufa ndani yako.
Ndio.
Una watch at breaking movies.
Yes.
Movie inakuonyesha marriage are not working.
Yes.
Movie inakuonyesha familia watu wanaachana.
Ndio.
Unaingia TikTok watu wanalia, wanaume ni wabaya, wanawake ni wabaya, marriages doesn't work.
Yes.
Na unaamini hiyo. Lakini who is the starter? Nani alianzisha? Nani mwanzilishi wa ndoa? Ni Mungu.
Yes.
Na kile ameanzisha kinahitaji kikifanywa kikiwa ndani yake lazima kitafaulu.
Ndio. Ndio. Amen.
Sasa wewe unataka kuiga example ya wale wameanzisha kivyao wakiwa hawana neno.
Yes. Ndio.
Sijui kama unanielewa.
Yes.
Unataka usikize dunia kuliko vile unaweza ukasikiza Mungu.
Ndio.
Unataka usikize wanadamu kuliko vile unaweza kusikiza Mungu.
Yes. Ndio.
Ukisikia dunia ikisema haiwezekani, you need to turn into your Bible.
Yes. Yes.
Ujiulize kwa hali kama hii ambayo dunia inaniambia haiwezekani, what does the word of God tell me?
Ndio. Yes. Yes.
Hapa hapa wanadamu wanasema haiwezekani.
Ndio.
Nikienda kwa neno la Mungu linasema nini kuhusu hali kama hiyo?
Yes. Ndio.
Lakini wewe unataka usikize tu, umewekwa busy na imani yako. You are a believer in God, yes, but imani yako imechukua maneno ya ulimwengu ikajaza ndani yako.
Yes. Ndio.
That's why unatembeaga na stress 24/7. Yaani ukikutana na watu tao unaweza shangaa kila mtu ako na stress because hawajakubali neno likae ndani yao, liwaunde, liwaelekeze.
Amen. Yes. Ndio.
Tunataka tu kulearn kwa dunia. Hata zile nyimbo zinatolewa ni nyimbo hazieleweki, discouraging.
Yes.
Yaani ume interact na vitu discouraging, ukikataa neno la Mungu mpaka zikakudefine.
Ndio. Yes.
Yaani unakaanga maisha discouraged.
Ndio.
Hata unaonanga ni kama you are the next to die.
Yes.
Because zile vitu umeinteract nazo, they are all discouraging.
Ndio. Yes.
But umewahi jiuliza kwa hali kama hiyo, hiyo dunia inaniambia,
Ndio.
hiyo runinga zinaweka kama breaking na bad news.
Yes.
Kwa hali kama hii ya uchumi ambayo imepanda mpaka kila mtu anashindwa kunaendaje, what does the Bible tell me about that situation?
Yes.
Neno la Mungu liko wapi? Linasemaje kuhusu hali yako?
Ndio.
Umewahi ujiulize, unapitia machungu, unapitia kile, umefika hali mbaya. Umewahi ujiulize ni nini Mungu anasema?
Yes.
Hata sio pastor, hata sio nabii, neno la Mungu linasemaje?
Ndio.
Umewahi ujiulize hivi? And that's why we are easily discouraged.
Yes.
Napata tu mtu amevunjika moyo, ameacha kanisa, anakuja kanisa kama hii, anasema hapo sijaona Mungu, wacha niende ile ingine. Nenda anakaa, hata hapo sijaona Mungu, wacha niende ingine, hata hapo sijaona Mungu.
Yes.
Hautamuona, sababu unaenda kumtafuta physically with your physical eyes.
Ndio. Yes.
You will not see God. Praise the Lord.
Amen.
Lakini ukienda ukiwa na purpose ya kuinteract with his word, ujiulize, ni sawa nimepigwa na maisha, ni sawa nimevunjwa moyo, ni sawa nimeachwa.
Ndio. Yes. Ndio. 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 Ndio.
God, what you have to say about my situation?
Yes.
Mungu unasema nini kuhusu hali yangu?
Ndio.
Mungu hatakubali uanguke, anakushikilia tu kwa neno lake.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hauwezi ukatafuta Mungu kwa hali yako na umkose.
Ndio. Amen.
Kama ni ugonjwa imekupia stress, there are several Bible verses that addresses sicknesses.
Yes. Ndio. Yes.
Kama ni kifo inakutishia, there are several Bible verses that addresses death.
Ndio. Yes. Yes.
Ni nini kinakushtuanga unaona ni kama hakuna Mungu? You need to go back to the word of God.
Amen.
Na ulize neno la Mungu kwa hali kama hili linasema nini?
Amen.
Ni nini Mungu anataka nisikie?
Ndio.
Lakini ukivunjika neno moyo kidogo, unakimbia kwa dada yako.
Yes. Ndio.
Dada yangu nimekuja.
Ndio.
Atakuvunja moyo times 2.
Yes.
Sababu unayemwendea ako na shinda kama zako ama kubwa kuliko zako.
Ndio. Yes. Ndio.
Lakini Mungu hajawahi patwa na shinda.
Yes.
Ukimuelekea katika hali yako, he must send a word.
Ndio. Amen.
Na akituma word, inakuja inabadilisha.
Ndio. Amen.
Yaani huwezi ukamwendea Mungu in your situation akose neno lako katika hali hiyo.
Yes. Ndio.
Hallelujah.
Amen.
Ukimwendea ukiwa na changamoto, anaachilia neno.
Ndio. Amen.
Na akiachilia neno, haliwezi likarudi bure.
Yes. Ndio.
Lazima libadilishe.
Amen.
Wapendwa, tunahitaji neno la Mungu.
Ndio.
Hatuhitaji maneno tena.
Yes.
Maneno yamejaza mioyo yetu.
Ndio.
Eti wale walisema, eti wengine walisema.
Ndio. Yes.
Hatuhitaji maneno tena.
Ndio.
We need the word of God.
Amen.
Tuachaneni na maneno.
Yes.
Tu concentrate kwa neno la Mungu.
Ndio. Amen.
Tukubali lipate nafasi ndani yetu.
Ndio.
Likipata nafasi ndani yetu, linamea, linamea, likimea ndani yetu, linazaa matunda na linatufanikisha.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Amen. Amen.
The word of God.
Yes.
Unahitaji uketi kwa miguu ya Yesu, usikize kile Yesu anaongea.
Ndio. Amen.
Na akiongea, oh my God, the Roman officer ambaye alikuwa na mgonjwa nyumbani alijua siri.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Alijua siri, hata si Yesu kukuja kwangu,
Ndio.
hata si Yesu akuje mpaka nyumbani, no.
Yes.
Kwanza alitumana Yesu, njoo uniponyee huyu. Na hata si ugonjwa yake, anaamini kwa sababu ya mfanyikazi wake.
Ndio. Amen.
Alijua siri iko ndani ya neno.
Yes.
Spoken word of God carries power.
Yes. Yes.
Ni vile tu unalipuuzanga, ni vile tu umezoea kupuuza neno la Mungu, but it carries power.
Ndio. Ndio. Yes.
Katika hali ile akamwambia Yesu, mimi sistahili hata ukanyange kwangu, mahali uliko sema neno.
Ndio. Yes.
Na akapia Yesu example, akamwambia mimi ni mkubwa and I say a word, huwa naonda watu wangu fanya hivi na wanafanya, hata sisumbukangi kwenda mahali wako.
Ndio. Yes.
Lile neno alijazungumzwa halina nguvu.
Yes.
Neno ambalo halijazungumzwa kie halina nguvu.
Ndio. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Neno ambalo halijazungumzwa litabakia kifo, lakini likiongewa lazima libadilishe.
Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Akamwambia Yesu, sistahili ukuje, tuma tu neno, tuma neno.
Yes. Ndio. Yes.
Na Yesu akashangaa, oh, hii ni imani kubwa sana.
Ndio.
Yesu akasema hapo siwezi kosa kutuma neno.
Yes.
Na Yesu akaongea neno.
Ndio.
Na wafanyikazi walipofika walijua, they noticed that huyu mgonjwa alipona immediately vile Yesu aliongea.
Amen.
Kuna vitu hazijafanyika ndani yako sababu hujaziongelesha ukitumia neno.
Ndio. Amen.
Sababu you've not spoken to them.
Yes.
Zinahitaji uziaddress using the word of God.
Ndio. Yes.
Unaambia shetani, listen, the Bible says.
Ndio. Yes.
Yani tunahitaji Christians wa aina hiyo ambao in everything they will consider speaking about the word of God.
Ndio. Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Si kitu ikitokea unalia. No, we need to wake up and address issues.
Yes.
Tunahitaji tuamke tuongeleshe vitu.
Ndio.
Kama ni ugonjwa inakuja, unachukua Bible verse, una address ugonjwa.
Ndio. Yes. Ndio.
Unaambia wewe cancer, sikiza. The Bible says I will not die, but I will live to proclaim the greatness of God.
Ndio. Yes. Amen.
Unaiongelesha.
Yes.
Tunahitaji tufike hiyo level ya kuongea.
Ndio.
Na sasa tutaongeaje kama neno aliko ndani yetu?
Ndio.
Hauwezi ukaongea kile kitu hakiko ndani.
Yes.
Ukisikia mtu akiongea kifo, hiyo kifo iko kwa riamu yake.
Yes.
Kuna that spirit, yaani kile unaongea ndiko kiko ndani.
Ndio.
Hata wale wako in authority, kama hujasema kitu kifanywe hakiwezi fanyika.
Ndio.
Hata wewe mzazi, kama hujaambia watoto fanya, fanya, enda, kuja, fanya, uko na authority. Kama unaweza address mtoto wako na asikie neno la Mungu liko na power ya aina gani ya kuaddress.
Yes. Yes.
Tunahitaji tuketi kwa Yesu tusikize.
Ndio.
Tusomee Luke, nikuonyeshe mahali shinda iko.
Luke 10:38.
38. Soma tu yote alafu nitarudi tu.
Ikawa katika kunena kwao, aliingia katika kijiji kimoja. Mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani kwake, naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pake Yesu akasikiliza maneno yake. Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi. Akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Bwana akajibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu. Na Mariamu alichagua fungu lililo njema ambalo hataondolewa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ni example nataka kukupatia.
Ndio.
Kuketi miguuni ya Yesu
Yes.
na kulearn kutoka kwake.
Ndio.
Martha ndiye aliyekaribisha Yesu kwake.
Ndio.
Na Martha Yesu alipofika kwa kina Martha, na Martha alikuwa na dadake anaitwa Mary.
Yes. Ndio.
Mahali Yesu alienda kufundisha neno lake, Martha akaketi miguuni pake hapo.
Yes. Ndio.
Mary akaketi hapo, I mean.
Yes.
Mary akaketi kwa miguu ya Yesu, akaanza kusikiza neno.
Ndio. Yes.
Yesu kulikuwa na wanafunzi na hadi kulikuwa na wageni.
Ndio.
Huyu Mary akajichagulia kwenda aketi miguuni pa Yesu, asome kutoka kwa Yesu.
Ndio. Yes.
Niliwaambia kila ministry ya kuserve, na kama una serve mahali popote, usikize sana hapa.
Ndio. Ndio.
Sababu tumehangaika bila kujua.
Yes.
Tumelaumiana bila kujua.
Ndio.
Tumeripoti wengine bila kujua.
Yes.
Tumesumbuka bila kujua.
Ndio.
Mary akaketi na Martha akajichagulia kutumika.
Yes. Ndio.
Kuna wageni ndio, lakini Martha anatumika.
Yes.
Anatumika lakini hajalearn.
Ndio.
Hajaketi asome jinsi ya kutumika.
Yes.
Sio kwamba Mary angetumika.
Ndio.
Si kwamba Mary angetumika.
Yes.
Mary angetumika vizuri sana.
Ndio.
Lakini aliona opportunity.
Yes.
Yesu ashafika nyumbani kwao.
Ndio.
Na huyu Yesu siwezi nikamwacha aende kama sijasikia neno lake.
Amen.
Akaketi kulala. Na Mary anatumika, ako kitchen, naosha vyombo, anasumbuka.
Yes.
Baadaye akasikia amechoka kutumika.
Ndio.
Amechoka kutumika.
Yes.
Na akakuja kwa Yesu.
Ndio.
Yesu, kwani haujali? Kwani Yesu haujali? Nikitumika peke yangu na dadangu ameniacha, hataki kunisaidia.
Ndio. Yes.
Maybe alikuwa ana expect Yesu aambie Mary, amka katumike na dadako.
Ndio.
Lakini kuna point alimwambia Mary amechagua kilicho chema.
Yes. Ndio. Yes.
Wewe unakusumbuka kwingi.
Ndio.
Yaani umeji-involve katika kusumbuka kwingi.
Ndio.
Umeji-involve kwa kusumbuka kwingi.
Yes.
Lakini huyu aliye hapa amejichagulia kitu ambacho hakitawahi tolewa ndani yake.
Ndio. Amen.
Kile amechagua hakiwezi tolewa ndani yake.
Ndio. Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Yes, we are serving.
Yes.
Kuserve inaweza tolewa.
Ndio.
Sababu leo ukihama kanisa uende ingine, sidhani utaenda ukiwa usher.
Ndio.
Utaketi.
Yes.
Kuserve inaweza tolewa.
Ndio.
Lakini ukikubali kulearn how to serve,
Yes. Ndio.
haiwezi tolewa.
Amen.
Na kama umelearn how to serve, you will easily be noticed.
Yes. Yes.
Hata ukiwa mahali watu wataangalia kama ushalearn.
Ndio.
Kama ushalearn, watu wataangalia, watajua tu huyu ako na kitu ndani yake.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu ako na kitu.
Ndio.
Kwa nini? Amelearn.
Yes.
The reason as to why at the service to our God tunasumbuana, tunalaumiana na wengine, eti yule hakufanya, yule alienda, ni kwa nini tunachoka haraka?
Ndio.
Kwa sababu hatujajichagulia kilicho cha maana.
Ndio.
Na kilicho cha maana sio hiyo position umeshikilia.
Yes.
Kilicho cha maana kwangu sio kuwa assistant pastor, ni kukaa na neno la Mungu ndani yangu.
Ndio. Ndio. Amen.
Kilicho cha maana kwa our reference ni kukubali neno likae ndani yake.
Yes. Ndio.
Sijui kama unanielewa.
Yes.
Kilicho cha maana sio position.
Ndio.
Kilicho cha maana ni neno la Mungu ndani yako.
Amen.
Sababu likiwa ndani yako, hata watu wakufinye, bado utaendelea kutumika.
Ndio. Yes. Ndio.
Hata watu wakuongee, utaendelea kutumika.
Ndio. Ndio.
Hata watu wakuseme, utaendelea kutumika.
Ndio. Amen.
The reason as to why unaongewa, unavunjika moyo, unakuja kwa pastor, pastor nitoe, sitaki kuwa usher tena.
Yes.
Ni kwa sababu wewe haujalearn.
Ndio. Ndio.
Wewe unataka tu kusumbuka na kutumika tu pekee.
Yes.
Hakuna neno ndani yako.
Ndio.
Pastor, watu wa kwaya wanafanya, watu wa praise and worship wanafanya, ni sawa wanafanya, lakini ndani yako kukiwa na neno la Mungu, hata wafanye, bado utakaa na neno na litakusaidia kutumika.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Amen. Amen.
Hiyo ndio sababu tunateta. Kwa nini huyu dada anateta?
Yes.
Sababu anaangalia anaona ni yeye peke yake anafanya. Ni yeye, ni yeye.
Ndio. Yes.
Ikienda east ni yeye, kusumbuka ni yeye.
Yes. Ndio.
Sasa anaenda kuripotia Yesu.
Ndio.
Yesu, nimechoka. Ni kama natumika peke yangu.
Ndio. Yes.
Yesu, sina msaidizi.
Ndio.
Lakini Yesu akamwambia, huyu ambaye ako hapa amechagua kilicho chema, na kile amechagua ni neno langu, na haliwezi likatolewa ndani yake.
Ndio. Yes. Amen. Ndio. Amen. Ndio.
Hiyo ndio sababu tunakwaruzana.
Yes.
Sababu huyu mwingine angekwazika.
Ndio.
Na ni ukweli kukwazika kwake ya kutumika peke yake haikuwa wrong, lakini alienda kutumika bila neno ndani yake.
Yes. Ndio. Yes.
So kuna watu wawili.
Ndio.
Na nimekuambia si kwamba Mary hangetumika.
Yes.
Mary pia alikuwa anajua kutumika.
Ndio.
Sasa kuna groups mbili za watu.
Yes.
Kuna hawa wanatumika tu minus the word.
Ndio. Yes.
Na kuna hawa wanapata neno, then after receiving the word wanaenda kutumika.
Ndio. Yes. Ndio.
Yani they have the word in them.
Yes.
Wanaenda kutumika wakiwa na neno ndani.
Ndio. Yes.
Na kuna wale tu wanakuja, leo si mimi ni Asha. Saa 4 ndio huyu hapa. Anachukua mshipi haraka pio. Natumika. Yes. Nishatumika. Wewe keti pale.
Ndio.
Na wewe keti pale. Na kuna mwingine alikuja asubuhi, rabashakatayada, anaomba Mungu, anamwambia Baba, kumbuka umenipatia kazi kwa nyumba yako.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Hao watu wawili nani atatumika bila kuchoka? Si tuongee.
Yes.
Nani atatumika bila kuchoka?
Mwenye amefika mapema kuomba.
Hiyo ndio sababu tunachoka haraka. Sababu wewe tu ni position leader.
Yes.
You are in a position, you are a commandant in your position, but inside you are empty.
Yes.
Mshirika wa Jesus Winner Ministry Joska ambaye hajakubali neno, amini mshirika, wacha niende.
Ndio. Ndio.
Unaogopanga tu masaa fulani yasipite. Na unakuja ukikwaruzwa kidogo, pastor, nitahama hiyo kanisa, hiyo kanisa ni mbaya.
Ndio. Yes.
Wacha nikuambie, hakuna kanisa haina wakwaruzanaji.
Ndio. Ndio.
Hata hiyo unasema utaenda saa hii, iko na wakwaruzanaji.
Yes. Yes.
Hata hapa tumeketi, utakwaruzwa.
Ndio. Yes.
Lakini ukikwaruzwa ukiwa empowered by the word of God, watakukwaruza, utawacheka na utasonga mbele, sababu umejazwa.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Praise the Lord.
Amen.
Hata hapo mwenzako alihama, hata huyo ulikwaruza akaenda hiyo kanisa ingine, sababu unaweza kuwa umeketi hapa na kuna mtu alienda sababu ulimkwaruza.
Yes.
Hata mahali yako atatoka tu, sababu atakwaruzwa.
Ndio. Ndio.
Ni wapi? Hakuna hata headquarter iko na wakwaruzanaji.
Ndio.
Sijui kama unanielewa.
Yes.
Wakwaruzanaji wako kila mahali.
Ndio.
Sasa the difference is, wewe unakwaruzwa ukiwa empty, unakwaruzika, na mwingine anakwaruzwa akiwa na neno, anasema no worry, lazima tusonge.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Yeah. Amen.
Eti mimi sitakuwa praise and worship tena. Kwa nini?
Ndio.
Nimekwaruzwa. Wacha utoto, receive the word of God.
Ndio. Amen.
Na reverend, mtu anatumika hapa atakuja kukuambia amekwaruzwa. Huyo ni mtoto kiroho.
Ndio.
Paul anasema tutoke kwa level ya maziwa, tumekuwa watu wakubwa.
Yes. Ndio.
Tutoke kwa level ya kunyonya, tuingie kwa level ya githeri.
Yes. Ndio.
Ukitafuna githeri hadi mawe iko ndani, unaitafuna unasikia mawe, unasikia mawe, yani unasikia mpaka mchanga kwa githeri.
Yes. Ndio.
Lakini hata ukitafuna unaendelea kuitafuna, unatema mawe chini na unaendelea kuitafuna.
Ndio. Oh. Ndio. Amen. Yes.
Githeri hupikwa na maharagwe, na kuna maharagwe ingine haivangi, unaitafuna unasikia kauchungu kwa meno, lakini haitakuzuia kukula.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Hey.
Unaitema chini, unaendelea kutafuna.
Ndio. Amen.
Hey!
Hey.
Tunahitaji kukomaa kwa level, tukitafunwa, tukiongewa na watu, tunawatema, yani tunawaacha tu na tunasonga na huduma.
Ndio. Yes. Ndio. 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 Amen.
Mtu asikuharibie injili, mtu asikuharibie huduma sababu anaongea.
Ndio. Hey. Ndio.
Weka neno ndani.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni neno limekosekana, ndio sababu wanatembea empty, wanatembea bure.
Ndio. Yes. Ndio.
Hey, tukiweka tanki hapa, hata kama ni kubwa aje, ikiwa empty, anybody anaweza isukuma.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Unaweza isukuma ianguke.
Yes.
Tank twende ile ya 100 liters, ikiwa empty, haina kitu ndani, ukiisukuma inatopo, ukiisukuma inaanguka, na ikienda chini inavingirishwa.
Yes. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Yes.
Lakini enda kwa tanki imejaa maji, ukiisukuma inasema hapana, ndani yangu kuna kitu.
Ndio. Hapana. Ndio.
Ukiisukuma inasema hapana.
Hapana.
Tunahitaji watu wanakaa kama tanki ambayo imebeba maji.
Ndio. Ndio.
Ukisukuma unasema no, hapa sitoki.
Yes. Ndio.
Wakikusukuma pande ile, unawaambia nimejaa, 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 nimejaa.
Ndio. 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 Hey.
Na kujazwa kwa neno la Mungu sio kama kujazwa tanki na maji.
Ndio. Yes. Ndio.
Tanki inaweza tolewa maji, lakini neno likiingia ndani yako haliwezi likatolewa, haliwezi likatolewa, haliwezi.
Ndio. Yes. Amen. Ndio. Amen.
Ile itangwa spiritual maturity.
Yes.
Wewe utoke hii level ya kukwaruzwa kwaruzwa, kwani utakwaruzwa miaka yote?
Ndio. Yes.
When will you ever grow?
Yes.
Mtoto mdogo akikuja kwako, mami, nimetoka shule nimepigwa, mami yule amenitema mate.
Ndio. Ndio.
Na wewe sasa uko kama huyo mtoto, Reverend nimepigwa, Reverend nimekanyangwa.
Ndio. Ndio.
Yaani tofauti yako na huyo mtoto wa baby class hakuna.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Na kuna level anafikanga hata akikwaruzwa hakuji.
Ndio.
Umeona mtoto wa form 3 anakuja kukuambia ametemwa mate? Kwa nini? Academically amegrow.
Ndio.
Academically amegrow.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haezi kuja. Kuna shida zingine atasolve yeye mwenyewe.
Ndio.
Hata hatataka ujue.
Ndio.
Atasolve na asonge na maisha na asome na apite.
Yes. Ndio.
Wewe toka level ya nursery wewe.
Ndio.
Wewe toka level ya nursery.
Wewe, wewe. Ndio.
Sasa ukiendelea na hiyo utoto utawahi graduate kweli?
Hapana.
Utawahi graduate kweli?
Hapana.
Awe acha utoto. Ambia mwenzako wacha utoto.
Ndio. Wacha.
Gusa mtu, gusa mtu, mwambie wacha utoto.
Hey.
Mami, nimemwagiwa maji. Mami, nimechunwa. Mami, wewe. Wewe.
Wewe.
Utawahi graduate kweli? Spiritually uko mbali sana.
Ndio.
Reverend anafaa kuwa ana solve case zingine, si case za utoto hapa.
Yes.
Asolve case zingine, si za utoto.
Ndio. Ndio.
Eti nimeambiwa.
Yes.
Wazee wakikuja eti nimeambiwa.
Ndio.
Wamama wakikuja nimeambiwa.
Ndio.
Praise and worship nimeongewa.
Ndio.
Acha utoto. Mimi nakasirishangwa sana na hiyo. Yaani amekuhubiria miaka hiyo yote na unauna neno mpaka tunashindangwa.
Ndio.
Reverend, kwani tunahubiriki ikienda wapi? Unahubiria watu pokea, lakini amekunja mikono.
Ndio.
Ni neno la Mungu. Nikikuhubiria upokee, unafaa kupokea.
Yes.
Praise the Lord.
Amen.
Ukihubiriwa kitu fulani, at least tunafaa kuona change.
Ndio. Yes.
Tukikuhubiria mambo ya maombi, tunafaa kuona ukiomba.
Ndio. Yes.
Lakini lazima tu struggle. Wewe omba, omba, omba. Wewe kuwa serious omba. Yaani sasa mimi nikujange instant niombe na kuambia ukuwe serious kuomba. Nitawahi omba lini mimi? Hallelujah.
Amen.
Pastor Kimani anang'ang'ana, wewe omba, simama omba, wacha kulala, omba, omba. Na mimi niko hapa niombe pia. Sasa anti tuko online. Online wanasikia kwani kanisa wanaambiango omba omba. Watu. Sababu hawajakubali neno likae ndani.
Ndio.
Mtu ako na neno, kuna vitu huwezi msukuma kufanya.
Yes.
Anajielewa.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Anajielewa. Ukiwa kwa neno ukiwa na neno kuna vitu hadi unafaa kuaddress.
Yes.
I'm sorry to say this, lakini kuna vitu mnapigianga reference simu mkimwambia anacheka hata before aanze kuomba. Atakwambia nitaomba tu, lakini anacheka kwanza. Yes. Sababu amekufunza, umefundishwa at your level kuna vitu unafaa kuaddress.
Ndio. Yes. Sure.
Praise the Lord.
Amen.
Sasa nyinyi mmefanya tubaki ile level ndogo tu. Tunafaa kuwa tuna address vitu kubwa.
Ndio.
Wewe msituzuie kwenda. Wana wa Israeli walizuia Musa kufika. Hakufika.
Ndio.
Si yeye alisababisha kutofika, alizuiliwa na alikuwa na wao.
Ndio. Ndio.
Sawa, pia unataka kutuzuilia kufika. Wacha utoto.
Ndio.
Mimi hautanizuilia, nitakuachanisha na huko na niende.
Yes.
Hai? Kwani tutakuhubiria mpaka lini ubadiliki? Hautaki neno, hautaki maombi.
Ndio. Ndio.
Yaani umekuwa Mkristo sumbua. Mkristo nini?
Sumbua.
Sumbua. Ukiona nyuki inarandaranda, basi kuna manyuki za Wakamba. Manyuki za Wakamba zimekuja. Pastor, omba tu. Omba, ongeza maombi moto. Ukisikia panya kwa mabati, woi pastor, kuna kitu. Hata utaki akate simu na ako kwa usingizi ni saa 8. Atakuombea akiwa na usingizi ama atalala. Pastor, omba. Nimesikia kuna paka mweusi tititi. Nimeona akipita kando yangu. Pastor, omba. No. Kuna vitu zingine unafaa kuaddress wewe.
Ndio.
Unafaa kuwa na mamlaka.
Yes.
Neno la Mungu linakupatia nguvu.
Ndio.
Neno la Mungu linakupatia power.
Yes.
Hey.
Yes.
Linakupatia authority to address.
Yes.
Sasa shinda wewe hutaki neno.
Ndio.
Unataka tu maneno. Wacha maneno sikuje ya mushene.
Ndio. Yes.
Woi, hapo nje ya church hapo.
Yes.
Unajua yule mama, unajua yule mzee, unajua Pastor Ken. Yaani umejawa maneno.
Ndio.
We toa maneno, toa maneno.
Hey.
Toa maneno upokee neno.
Ndio. Amen.
Toa maneno upokee neno.
Pokee neno. Amen.
Toa maneno.
Yes.
Yaani mushene tunasikizanga sana.
Ndio.
Lakini kwa mahubiri unalala. Ya. Lakini mushene, oh, eti kuko hivyo.
Ndio.
Eti akaenda, eti akafanya.
Yes. Ndio.
Imejaa, lakini neno halina mahali pa kupenya.
Ndio.
Kuanzia leo tutoe. We should empty our words.
Yes.
Tutoe maneno tupokee neno.
Ndio.
Neno likiingia ndani yetu, tunaanza kubadilishwa.
Ndio. Amen.
Likiingia ndani yetu, tunaanza kubadilishwa.
Ndio. Amen.
That's why personally, na si kuringa, mimi kukua discouraged si haraka.
Ndio.
Sababu na kuanga na neno.
Yes.
Unajua discouragers ni wengi.
Ndio.
Discouragers. John chapter 5, I think verse 5 hapo ama 6. Yule mzee aliambiwa chukua mkeka uende. Alisikia neno la Yesu sana.
Ndio.
Alimwambia pick your mat and go. Na alikuwa kiwete miaka mingi. Chukua mkeka nenda. Kazee kamebebana na mkeka. Kamebebana na mkeka, kamebebana na mkeka. Akakutana na watu. Wewe leo ni siku ya Sabato.
Yes.
Na sheria yetu hairuhusu kubeba mkeka.
Ndio.
Hairuhusu kufanya kazi.
Ndio.
Na wewe kazi kubwa unafanya ni kubeba mkeka.
Ndio. Yes.
Kwa nini unabeba mkeka? Na sasa hiyo amebeba mkeka, habebi sababu yake, amebeba sababu ameambiwa beba.
Ndio. Ndio.
Napenda huyu mzee sana.
Yes.
Hata kama angesahau vitu zingine zote, hakusahau neno la Yesu.
Ndio. Amen.
Yesu alimwambia chukua mkeka ubebe na uende.
Ndio.
Alipofika wakamwambia kwa nini umebeba? Kwa nini umebeba? Ukikutana na watu watakuuliza kwa nini unafanya?
Yes. Ndio.
Kwa nini unaenda?
Ndio.
Kwa nini unaimba?
Yes.
Kwa nini?
Ndio.
Utaulizwa kwa nini?
Lakini nashukuru Mungu hakukosa jibu.
Amen.
Alimwambia aliyeniponya ugonjwa yangu aliniambia chukua mkeka na uende.
Ndio. Ndio. Amen.
Aliyeniponya ndiye aliniambia nibebe mkeka.
Ndio. Yes.
Aliyeniokoa ndiye alinituma kuwa usher.
Ndio. Ndio.
Aliyeniokoa ndiye alinichagua kuwa mzee.
Ndio. Ndio.
Aliyeniokoa ndiye aliniweka kwa praise and worship.
Yes. Ndio.
Aliyeniokoa alinipatia kazi kwa hiyo nduma.
Ndio. Ndio.
Usiniulize maswali.
Yes.
Yule aliniokoa, nimebeba neno lake.
Ndio. Amen.
Hakuambia mambo mengi, aliwaambia tu neno moja.
Yes. Ndio.
Yule aliniponya aliniambia chukua mkeka na uende.
Ndio. Yes. Ndio.
Hayo maneno yenu mtabaki nayo, hata kama mnaongea mtabaki nayo.
Ndio. Ndio.
Yule aliniita hakuniambia nitashindwa.
Yes. Ndio.
Yule aliniita aliniambia nisiogope, atakuwa pamoja na mimi.
Ndio. Ndio. Yes.
Yule aliniita ananiambia sitakufa kabla nitimize ndoto zangu.
Ndio. Yes. Ndio.
Yaani amebeba neno langu, na ile neno alisema juu yangu litatimia.
Amen. Ndio. Amen.
Kwa hivyo hiyo ndio sababu inafanya watu wanachoka haraka.
Yes.
Watu ambao wamekosa neno wanachoka haraka sana.
Ndio. Yes.
Lakini wale watu wamekubali neno likae ndani, hauwezi ukachoka haraka.
Ndio. Ndio.
Ukipatana na shinda number 1, unakumbuka Bible verse number 1 ina address hiyo shinda.
Ndio. Yes. Ndio.
Wakati Yesu alikutana na shetani, shetani akamwambia imeandikwa.
Ndio. Yes.
Naye alikuwa to the same verse.
Ndio.
Alikuwa na neno la Mungu, alikuwa na neno la baba yake.
Ndio. Yes.
Akamwambia shetani, na imeandikwa.
Ndio.
Shetani, imeandikwa, hautaishi tu kwa mkate, bali kwa neno litokacho kwa kinywa cha Mungu.
Yes. Ndio. Amen.
Tutaishi kwa hilo neno.
Ndio.
Ukiona mapepo una address.
Ndio.
The reason as to why hata deliverance inakuanga ngumu. Wale tunaombea deliverance hawana neno. Aliko. Naangalia Mary, sababu Mary alitumika kuliko Martha. Martha anatajwa mara chache sana kwa Biblia, sababu kazi yake ni kusumbuka kwingi, kusumbuka kwingi. Hata wakati watu wanaomba, wewe tu unasumbuka, unasumbuka. Biblia ya Reverend imekaa vizuri, sijui imekaa vizuri, hii unasumbuka sana, na ndani yako kutabaki empty.
Ndio. Yes.
Asha, usisumbuke sana.
Ndio.
Tumika ukilani, tumika ukiomba, tumika ukireceive.
Yes. Ndio. Yes.
Lakini ukitumika tu bila kureceive, utaisha.
Ndio. Yes.
You will be empty. Unafaa kukaa kama intake. Intake inapokeanga maji ikipeleka.
Ndio.
Ikipeleka peke yake bila kupokea inaisha, inabaki empty. You receive as you give.
Yes.
And you cannot give that which you've not received.
Yes.
Hauwezi ukapatiana kile hujapokea.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu mwenyewe alikuwa anatoroka wanafunzi, anaenda anajificha, anaenda kureceive kwa baba yake.
Ndio.
Mara nyingi sana wanafunzi walimtafuta wakimkosa, kumbe alikuwa amejificha, akarudi kwa power room.
Yes.
Yani power room, kujiongeza power, kujienergize more.
Ndio. Yes.
Akitokelezea hata mapepo ikimuona inatoroka yenyewe.
Ndio. Amen.
Tunahitaji turudi chemba, tujijaze na power ya Mungu.
Ndio. Amen.
Tukitokelezea hata mapepo ikituona inatoka yenyewe.
Ndio. Yes. Ndio.
Mary ametajwa mara mingi sana kwa Yesu. Kama kuna mwanamke ako kwa Biblia, na huyu Mary ni yule Mary mmoja aliyepaka Yesu mafuta kwa miguu yake.
Yes. Ndio.
Alikuwa na mapepo 7.
Yes.
Na kutoka hiyo time alikombolewa mapepo 7.
Ndio.
Hakukataa tena kukaa kwa miguu ya Yesu.
Yes.
Huyu ndiye aliona Yesu mara ya kwanza after resurrection.
Ndio.
Yesu akisulubiwa msalabani, huyu alikuwa hapo.
Ndio.
Yaani alitumika sana sababu ya kupokea.
Ndio. Yes.
When you are empty you cannot serve.
Yes.
Wakati uko empty you cannot serve unless you receive first.
Ndio. Yes.
Tukubalini neno la Mungu ndani yetu.
Ndio.
Tukubalini neno la Mungu likae ndani yetu.
Amen.
Wakristo, tukubali neno la Mungu likae ndani yetu.
Ndio.
Hii
Hili neno likikaa ndani yetu, vitu vikubwa vitaumbika ndani yetu, sababu vitu vyote viliumbika kwa neno.
Yes. Amen. Amen.
Hata sasa tunaweza tukaviumba.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wale manabii walikuwa wanatumwa, alikuwa anasema and the word of God came to me.
Ndio. Yes.
Ezekiel anasema neno la Mungu likanijilia, likanipeleka katika nchi ya mifupa mikavu, bonde la mifupa mikavu.
Ndio. Ndio. Yes.
Kwa neno akaenda pale na akaambiwa ongelesha mifupa neno, na akaongelesha kupitia neno, mifupa ikarudiana na nyama zikaingia ndani yake.
Ndio. Yes. Ndio.
Kuna vitu unaweza badilisha kupitia neno.
Amen.
Ukiomba kupitia neno, unaweza ukaondoa shida fulani, unaweza ukaondoa magonjwa, unaweza ukaondoa taabu, lakini kwa neno la Mungu.
Ndio. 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 Amen.
Tunahitaji neno la Mungu, si likae kwa wengine, lakini likae ndani yetu, litubadilishe na libadilishe hali zetu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Mungu amani awabariki sana.
Amen.
Wow, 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 wow. Hebu simama tu na miguu yako. Enda tu mbele za Bwana. Omba na scripture zile unajua. Kama unajua Zaburi 23, omba, mwambie Bwana, wewe ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na chochote. Unanilisha kwenye majani mabichi, unanilisha kwenye maji matulivu. Ongea neno sasa. Omba kupitia kwa neno. Kwa nini Mungu ametumana leo akatuambia tujue neno, akatuambia tukae kwa ndani ya neno, ametuambia tukae katika neno, ya kwamba tukakue ndani ya neno. Mwambie mtu siku ya omba Mwenyezi Mungu, mwambie ya kwamba hata kabla jambo lolote liumbike kulikuweko na neno, na neno lilikuwa Mungu, na neno likaweza kuwa mwili katika jina la Yesu Kristo. Hakuna kitu kiliumbika pasipo na neno. Hata mbingu na nchi zote ziliumbwa kupitia kwa neno. Hata muujiza unaumbika kupitia kwa neno. Mwambie Bwana siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo, omba, ita jina la Bwana. Mwambie Bwana, wewe ni mchungaji mwema. Mwambie Bwana, ulisema katika Mathayo kwamba hautatuacha, utakuwa pamoja nasi mpaka mwisho wa dunia. Mwambie Bwana Zaburi Rabashakataramazaya, katika jina la Yesu Kristo, omba na ile neno unajua, ile neno iko ndani lako, omba na hiyo neno in the mighty name of Jesus. Bwana wa majeshi, Proverbs, Methali 8:17, unapenda wale wanakupenda, wale wanakutafuta kwa bidii wanakupata. Methali 8:17, unapenda wale wanakupenda, wale wanakupenda Jehova Jireh, unapenda wale wanakupenda Mfalme, wanaokutafuta kwa bidii wanakupata, kwa sababu utajiri na heshima ziko kwako. Ya kwamba Bwana wa majeshi, ya kwamba Bwana wa mabwana, tunda lako lapita dhahabu safi, hata ile fedha teule. Bwana wa majeshi, unapita kwenye njia za haki kuridhisha wakupendao mali. Bwana wa majeshi, Deuteronomy 28 ulisema Bwana tutakopesha mataifa, lakini Baba tutakopa. Bwana wa majeshi, Deuteronomy 18 mstari wake wa mstari wa 7 unasema hakuna adui watakapoinuka kwa njia moja utawakimbiza kwa njia saba. Ulisema katika Deuteronomy 28 ya kwamba Bwana hatutakuwa mikia, lakini tutakuwa vichwa katika jina la Yesu. Bwana wa majeshi, John 3:16, Bwana wa majeshi, ulipenda ulimwengu hata ukamtoa mwana wako wa pekee, ili yote atakayemwamini asipate kuangamia, lakini apate uzima wa milele. Bwana wa majeshi, ni wewe tu Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo. Bwana wa majeshi, Mathayo 7:7 unasema tukuite Bwana utatuitika Baba yangu. Umesema tukutafute katika Mathayo 7:7 nasi tutakupata Mfalme. Mathayo 7:7 unasema kwamba tubishe mlango nasi tutafunguliwa, in the mighty name of Jesus. Shakata ramashando shakata rababuzaya, in the mighty name of Jesus. Omba kupitia kwa neno ambalo liko ndani yako. Ulisema Bwana wa majeshi katika kitabu cha Luka ya kwamba yasiyowezekana na wanadamu, Bwana wa majeshi, kwa Mungu yanawezekana katika jina la Yesu. Unasema katika Mathayo 6 Ramashakata ramazaya rabashakata rabazaya, ya kwamba tutafuta ufalme wako kwanza na utakatifu wake Baba yangu, hayo mengine tutazidishiwa. Bwana wa majeshi, tunaomba kupitia kwa neno leo. Umetuambia tukae ndani ya neno, umetuambia tuishi kwa neno, umetuambia tukule neno. Wakati shetani alimjaribu Yesu, Yesu alisema imeandikwa, mwanadamu ataishi kwa mkate tu, lakini kwa kila neno limetoka kwa kinywa cha Mwenyezi Mungu, katika jina la Yesu. Omba, omba kupitia kwa ile neno unajua. Simama na neno la Bwana katika jina la Yesu Kristo. Zaburi inasema, Zaburi 118 mstari wake wa 17 inasema tutakufa lakini tutaishi kutangaza wema wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Rabashakata rabashanda rabashakata rimazaya. In the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo. Baba wetu wa mbinguni, umetunenea siku ya leo Bwana, tutapenda neno Bwana, tutasoma neno Bwana, tutaishi kwa neno Baba, tutawaza neno Bwana, tutaishi kwa neno Bwana, tutafakari neno. Ulimwambia Yoshua katika kitabu cha Joshua 1, atafakari neno lako usiku na mchana, asiende kando ya neno lako, aishi kwa neno lako. O rabashakatarinae, katika jina la Yesu tutapenda neno Bwana, tutaishi kadri na neno lako, tutapenda kutafakari neno lako usiku na mchana Bwana, katika jina la Yesu. Ukamwambia Yoshua anapotafakari neno lako, hakuna mwanadamu atasimama mbele zake siku zote za maisha yake. Bwana, ni asante kwa kutunenea. Pokea sifa na utukufu kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
Wacha tuombe pamoja. Baba wetu wa mbinguni, kwa jina la Yesu, umetunenea kwa njia ambayo tumeielewa, kama vile baba hunena na mwanawe.
Yes. Yes. Yes.
Umetunenea kama vile Bwana baba hunena na watoto wake.
Yes.
Umetunenea kwa sauti ambayo tumeielewa, ya kwamba kutoka siku ya leo tukaweza kupenda neno lako Mungu, tukaweza kukua kupitia kwa neno, tukaweza kujaa neno lako, tukaweza kuishi kwa neno lako, tukaweza kutafakari neno lako wakati wa usiku na mchana, katika jina la Yesu.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes. Yes. Yes.
Tumejua siri ni moja, siri ni kujua neno ili tukamshinde shetani.
Ndio. Ndio. Yes.
Siri ni kujua neno ili tukashinde majaribu.
Ndio. Yes.
Bwana wa majeshi, kutoka siku ya leo, ili neno mfalme wa ajabu, Biblia inasema ya kwamba unalituma neno lako na halitakurudia utupu, lazima litatimiza kusudi umelituma likatimize.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana wa majeshi, hili umetunenea siku ya leo, hili neno Baba wa mbinguni, Bwana, wacha likae ndani yetu, wacha likazae mazao katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Bwana, tuwasema ni asante, asante kwa sababu ya kutunenea.
Asante. Asante.
Pokea sifa na utukufu, na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Ndio. Is. Amen.
Wale wako online unaweza keti chini. Wale wako online, Mungu awabariki, Mungu awatende mema. Hapa ni Jesus Winner Joska branch, mahali kila mtu ni mtu. Mungu awabariki sana kwa sababu ya kuwa mnatazama katika nchi zote mko. May God bless you. Mmekuwa baraka kwetu na sisi tumekuwa baraka kwenyu. Mungu awabariki sana. Wacha niombe nanyi, na kama hujaokoka rudia ombi hili nyuma langu. Sema, Bwana Yesu, nakuja kwako, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe dhambi zangu na makosa yangu yote, andika jina langu kwa kitabu cha uzima wa milele. Wewe ambao umerudia ombi hilo online, popote ulipo umeokoka, tafuta kanisa mahali pazuri utaweza kukaa na uweze kulewa kiroho kwa jina la Yesu. Baba, naombea watu online, ukawabariki na ukawatenda mema, wainue. Najua wamesikia hilo neno, hata hao Bwana wainue ili wakaweza kukua ndani ya neno katika jina.